Shabiki wa timu gani? Umetoka na kelele nyingi sana.
Mwananchi wewe, mwananchi.
Jina lako ni nani?
Maneno Thomas.
Labda mmeanza ligi kwa goli 5, tafsiri yake ni nini?
Niliwaambia ligi inaanza leo. Yale mengine kwa mabonanza.
Eh?
Yale mengine mabonanza, ligi imeanza leo.
Hapa unamwambia nani kwanza?
Wapo wanajua kwamba mwanaume ameingia kazini. Jamaa yangu huyu hapa.
Hebu mlete huko. Mlete.
Mwanaume ameingia kazini. Hamna vikombe vilivyobaki vya kwangu. Mpira ule pale. Acha kabisa.
Leo rais wenu wa Young Africans amezungumza kwamba kile mlichokifanya msimu uliopita mnakifanya pia msimu huu, unakizungumzia?
Na zaidi. Na zaidi. Na zaidi. Timu inacheza. Sasa hivi wameshatoka kwenye mawazo ya kwamba hatuna striker yoyote anafunga.
Kwa bila Mayele maisha yanaendelea.
Wamefunga wachezaji watano tofauti. Na magoli ya kiwango sio papatu papatu, magoli ya kiwango. Hafiz Konkoni, Chako Master ameanza.
Labda kwa kumalizia, shabiki wa Simba huyu unamwambiaje? Huku unamwangalia.
Amekubali, amekubali. Amenambu kubali. Kubali rafiki yangu kwamba muziki usio ule.
Hebu tuende kwa Simba naye. Labda ungeweza kwa majina yako na tunaona mnyama hivi. Hichi kilichotoka huku kwanza umekipokeaje?
Kwanza kwa majina naitwa Ahmadi Bakari. Mpira nimeangalia. Kiufupi tu kama safari hii mimi nikwambie kitu kimoja. Kuna wanaocheza mpira halafu kuna wanaochukua makombe. Kuna wanaocheza mpira halafu kuna wanaochukua nini? Makombe. Sasa
Kwa hiyo nani anachukua makombe na nani anacheza mpira?
Simba ndio tunachukua makombe safari hii.
Naomba nirudie,
Unanielewa vizuri? Simba ndio tunachukua makombe safari hii.
naomba nirudi.
Hawa kazi yao safari hii ni kuchezea nini? Mpira. Sisi kazi yetu Simba safari hii ni kurudisha vikombe Msimbazi pale.
Samahani mtangazaji, muulize.
Hebu muulize mwenyewe, muulize.
Naomba nimuulize wana mechi mbili wana goli ngapi?
Tuna goli 6.
Mna goli 6, mmeruhusu mangapi?
Mawili.
Goli vile mna goli 4.
Sawa tuna 4.
Mna goli 4. Mwanaume kacheza mechi moja.
Sasa wewe una mwanaume gani?
Mwanaume kacheza mechi moja.
Huyu sio mwanaume, ana wanaume gani? Kama wewe umecheza na Simba tumekupokonya ngao kwenye mikono yako, wewe una wanaume gani kwa Simba?
Kwenye penalty yao usijali.
Penalty wewe una miguu ya kucheza?
Sikiliza, kwenye ligi hamna penalty. Kumbuka kwenye ligi hamna penalty.
Sasa sisi kombe tumechukuaje kombe?
Ni uwezo binafsi.
Kombe tumechukuaje kombe lile tumechukuaje?
Wapi? Sulibana.
Labda tukimalizia hii jezi sio nzito sasa.
Ndio, na
Hii jezi sio nzito sasa kwa hichi kilichotokea.
mimi nakwambia hivi, sisi safari hii wana Simba mwaka huu sisi tunasema hivi, sisi tunachukua makombe yote, tunarudisha Msimbazi.
Tomno.
Yaani hao wana Yanga acha watapetape, acha wacheze mpira. Sisi mwaka huu ni vikombe tu, hatutaki kitu kingine.
Mwaka huu natangaza ubingwa bado mechi 6.
Huo uwezo hana.
Natangaza ubingwa bado mechi 6.
Huo uwezo hana.
Umemwona Zizu?
Huo uwezo hana.
Mtangazaji, umemwona Zizu?
Mimi nakwambia hivi, unasikia?
Huyo ni nani sisi?
Umemwona Zizu? Pakon Zizu umemwona? Hamna kiungo Simba.
Nakwambia hivi, hawa wamekutana na timu mbovu.
Anafunga goli amesimama hivi
Wamekutana
Rais wa Young Africans amesema kile msimu ulichokifanya uliopita wanakifanya msimu huu, unakizungumza.
Kwa nini? Huo ni uongo. Kwanza cha kwanza hapo kawadanganya wana Jangwani. Huo ni uongo kwa sababu gani? Kama alichokifanya mwaka jana inabidi akifanye mwaka huu, angeweza na ngao ya jamii kwa sababu mwaka jana alichukua.
Ngao ya jamii imetoka.
Mbona amekosa ngao?
Ngome ya jamii imetoka na wewe ujifariji, mngefukuzana pale.
Nafuza na nani? Sisi ni kuchukua vikombe Msimbazi.
Mngefukuzana pale.
Labda neno la mwisho kwa Young Africans, na wewe Yanga utamjibu.
Mimi kama mimi mshabiki wa Simba naambia hao mwaka huu hawalambi kitu. Yaani nyinyi chezeni mpira lakini mifaino sisi tunachukua makombe yote.
Na wewe kwa kumalizia.
Hamna timu pale. Simba hamna timu.
Yanga, haya matokeo ambayo mmeyapata leo hii hapa, kwanza umepokeaje na mechi ya kwanza?
Sasa siwezi kupokea kwa ghadhabu, nimepokea kwa furaha kulingana na mwenyewe balaa unalijua na umeliona hapa kama umeangalia mechi.
Mashabiki wa Simba wamenuna, wametoka wamenuna.
Kwa sababu wana ghadhabu, wengine hawajala. Wengine wamekuja kuja tu hapa from nowhere kwamba wameombaomba tu kwa hapa, ujue ile banda. Kuna mtu anashika hela. Mwingine hana hela kapiga kaombaomba ne, wengine tumewalipia mwili tukabishane nao kwa sababu hatuwezi kuangalia mpira wa shabiki wa Yanga watupu.
Bila Mayele mnaongoza goli 5 mechi ya kwanza.
Yaani noma yale. Malizia sasa. No problem.
Mashabiki, labda kwa kumalizia, mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba nawaambia kwamba watafute bendi kwa sababu wao wamejikusanya kusanya, si wapo vikundi vikundi tu, wamechukua na bodaboda kadhaa, wa masela masela ambao wale jobless wale. Waanzishe bendi tupate pesa hapa Dodoma, sipo Dodoma hapa. Angalau hata.
Shukrani. Tukaanza kwa majina yako na shabiki wa timu gani?
Kwa jina langu naitwa Hasani au kwa jina jingine Kulwa.
Mechi ya kwanza goli 5.
Hii ni utangulizi. Japo wao walikuwa wanasema kuna ukame wa magoli, ila pengo la Mayele bado lipo. Ila hizi ni salamu, tumekutana na timu ambao bado wako chini, bado wanatakiwa wao wainuke waje juu. Ila sisi tuko vizuri. Hii ni salamu tumewatumia wao kwamba tumekuja na sisi tuna
Kwa maana kwamba mmekutana na timu dhaifu.
Kwa uwezo binafsi kwa mchezaji mmoja mmoja tunawazidi. Ila wao KMC ni madhaifu. Yaani makosa walikuwa wanayafanya sisi tumeyatumia. Kipindi cha kwanza wameonyesha kweli kutudhibiti sisi vizuri, ila kipindi cha pili tumerudi kivingine.
Tumejitahidi kuonyesha zile nafasi za watu tulikuwa tunazikosa kipindi cha kwanza, ila kipindi cha pili tumerudi kivingine na tukaweka nafasi kuonyesha zaidi.
Mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Kila mtu acheze pati yake. Wao wacheze pati yao na sisi tucheze pati yetu. Mchezo mpira yaani boli litembee.
Shukrani sana. Labda ukianza kwa majina yako na wewe ni shabiki wa timu gani?
Jina langu naitwa Shekitu, ni shabiki wa Young African.
Mmeanza ligi kwa goli 5.
Ni mwanzo mzuri na tunaamini tunachoweza kukiendeleza mbeleni mwa ligi.
Tafsiri yake kwamba bila Mayele pia mambo yanaweza kaendelea vizuri.
Mambo yanaweza kuendelea vizuri. Na fainali ni chupuchupu. Tulivyocheza mchezo wa ligi kuu tumeshinda. Kwa hichi ni mwendelezo tu wa kile tunachokiamini kwa wachezaji wetu.
Na labda tukaangalia kwenye kikosi leo cha Young Africans, mchezaji gani ambaye amekuwa bora kabisa kwako umemwona leo?
Aziz Ki amecheza vizuri zaidi. Wote wamecheza vizuri ila Aziz Ki leo zaidi. Amecheza mpira mmoja mkali mno.
Na labda mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba wajipange zaidi kwa sababu matukio au mpira uliochezwa leo wameuona. Sio mpira wa kubahatisha, bali ni mpira kwenye kitabu na mwendo wa kasi.
Na shukrani sana.
Asante.